Nataka niongee kuhusu topic inayosema wakati wako wa kuinuliwa ukifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako wa kuinuliwa ukifika, when the time for you to be blessed, wakati wako wa kubarikiwa, wakati wako wa kuinuliwa ukifika, hakuna kitu kinaweza kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako wa kubarikiwa ukifika, nataka nikwambia kwamba wakati wako ukifika utamuona Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo last Sunday tulikuwa tunaongea kuhusu vijana ambao tuliongea kuhusu wakina Daniel, tuliongea kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego, vijana ambao walitolewa katika nchi yao na wakapelekwa Babylon, wakapelekwa wakiwa katika hali ya mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaongea kuhusu maisha ya Daniel, tukaongea kuhusu maisha ya Meshach na Abednego ambao waliteseka Babylon walipotolewa katika nchi yao. Na mahali tumesoma leo tena tunasoma kuhusu bado watu ambao walitolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The Jews ambao walikuwa wanatolewa katika nchi ya Israel wanapelekwa Babylon katika kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanajua historia ya kitabu cha Esther, Esther, jina la Esther linamaanisha Esther hakuwa anaitwa Esther. Wakati alizaliwa Esther alikuwa anaitwa nani? Hadasa. Tunaelewana watu wa Mungu? Watu ambao walikuwa wanapelekwa Babylon. Babylon ilikuwa ni nchi ambayo watu hawakumjua Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima ukitolewa katika Israel upelekwe katika nchi ya Babylon. Jambo la kwanza walikuwa wanabadilisha jina lako. Kwa nini wabadilishe jina lako? Ili wabadilishe identity yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka nikuahidi mtu wa Mungu ya kwamba kama mkono wa Bwana uko katika maisha yako, kama mkono wa Bwana uko katika kichwa chako, hata watu wajaribu kubadilisha identity yako, bado utamuona Mungu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wajaribu mbinu ya kubadilisha identity yako na maisha yako, na mkono wa Bwana katika maisha yako, nataka nikwambie bado utamuona Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado utamuona Bwana. Kwa hivyo Esther jina lake original, jina la Esther original, Esther jina lake original, yeye alikuwa anaitwa Hadasa, lakini maadui walibadilisha jina Hadasa, wakasema kuanzia leo wewe hautaitwa Hadasa, tutakuita nani? Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Hadasa, the meaning of the name Hadasa inamaanisha harufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibuni wageni ambao mmeingia, Mungu awabariki sana. Jina Hadasa inamaanisha nini? Harufu, si ndio? Nimesema jina Hadasa inamaanisha nini?
Harufu.
Harufu ya kitu kama maua. Katika Jews, wakati mama yake alimzaa alimuita Hadasa. Na wakati ambapo maadui walimshika mateka, walibadilisha jina Hadasa, wakasema tutakuita Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Esther inamaanisha nyota, the star. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Esther inamaanisha star. Kwa hivyo Esther huyu tunaongelea, yeye wakati alitolewa Israel, yeye alikuwa ni yatima. Wazazi wake walikuwa wamekufa, alikuwa amebaki yatima, alikuwa peke yake. Kwa hivyo kuna mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutarudia hii maneno mpaka siku gani? Hii maneno ambayo inafaa tukuwe tunajua, si ndio? Esther wakati wazazi wake walikufa, alikosa mtu wa kumlea, alikosa mtu wa kukaa na yeye. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai alikuwa ni mjomba wa Esther. Kwa hivyo aliona tu ni vema atembee na Esther. Akaenda na Esther mahali ambapo alikuwa amepelekwa katika hali ya ufungwa kule Babylon. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mordekai akawa na bahati, alikuwa anafanya katika the royal family. Yeye alikuwa anafanya kazi mahali pale. Kwa hivyo ukiangalia desturi ya jinsi walikuwa wanakaa, Mordekai alikuwa anaenda na Esther Esther anakaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uchunguzi unaonyesha ya kwamba Esther hakuwa anaingia ndani ya ile royal house kwa sababu hakuwa na chenye alikuwa anaenda kufanya kule. Alikuwa na watu wa nje ya gate. Sijui kama naelewana na mtu jamani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa na watu nje ya gate. Mordekai anaingia katika the palace, katika mahali ambapo alikuwa anafanya kazi, anko yake. Anaenda pale anafanya kazi. Bila ukisoma uchambuzi kabisa, Esther mahali pale alikuwa anashinda hata bila chakula. Walikuwa wakikula kile chakula kimebaki, ndio Mordekai anaficha, anaenda anampea Esther. Esther alikaa mahali pale akiwa alikuwa ni yatima, hakuwa na mtu mwingine wa kutegemea. Alikuwa anakaa mahali pale akiwa katika hali ya unyonge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inasema ingawaje Esther aliteseka mahali pale, ilifika ni mahali mkono wa Bwana ukasimama. Ndiposa nimekuja na ujumbe wa Bwana siku ya leo ya kwamba wakati wa Mungu wa kukubariki ukifika, umefika.
Amen.
Haijalishi your background inakaa namna gani, haijalishi wewe umeishi maisha gani, wakati wa Mungu kuinua ukifika, umefika.
Yes.
Wakati wa Mungu kubariki ukifika, umefika.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu akitaka kukubariki atakubariki tu.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati wa kila kitu katika maisha yetu. There is time for everything. Biblia inasema kwamba kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati wa kulala na njaa na kuna wakati utashibishwa. Kuna wakati wa kukosa mavazi na kuna wakati utakuwa na mavazi ukose ni gani utavaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati wa kuhangaika na kuna wakati wa kuinuliwa.
Amen.
Mungu ameumba dunia ina form that wakati unaenda na majira. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iwapo wakati mmoja utakuwa unaishi maisha ya kufinyiliwa, haimaanishi utafinyiliwa miaka zako zote. Kuna wakati tena na wewe utainuliwa.
Amen.
Kuna wakati na wewe tena utakumbukwa.
Amen.
Kuna wakati wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati wa kila kitu. Kwa hivyo jambo ambalo nataka ujue ni kwamba Mungu ako na sababu na kila jambo mwanadamu anapitia ndani. God has a purpose with every step ambayo mwanadamu anapitia ndani. Mungu anakuwa ako na sababu. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Kama unaelewa neno la Mungu, inua tu mkono juu kwa upendo hivi. Sema amen.
Amen.
Kuna sababu ya kila jambo Mungu anakupitishia ndani. Na ukisoma Biblia, ukisoma Biblia, point yangu ya kwanza nataka nikwambie asubuhi ya leo ni kwamba tunaabudu Mungu asiyebadilika, lakini Mungu anayebadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaabudu Mungu asiyebadilika, lakini anabadilisha. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
We serve God who never change, lakini anabadilisha. Mungu asiyebadilika, lakini anabadilika. Mpendwa, nataka nikwambia kwamba katika maisha tunayoishi mambo hubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo hubadilika. Kuna watu ambao wakati mmoja wanakaa kwa meza na wafalme, na wakati mwingine utawapata hawako hata karibu na wafalme. Kuna watu ambao wakati mmoja utawapata hawana kitu chochote, kesho ukikuja utapata huyu mtu amebarikiwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo linabadilika. Ni Mungu peke yake asiyebadilika, lakini mambo hubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo hubadilika. Nataka ujue mambo hubadilika. Sema mambo hubadilika.
Mambo badilika.
Mambo hubadilika. Mambo hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Hata wanadamu hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God is the same today, yesterday, today and tomorrow. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu ambaye alikuwepo jana ndio Mungu ambaye yupo leo. Mungu ambaye alikuwepo juzi ndio Mungu ambaye yuko leo.
Amen.
Na nataka nikuulize swali. Kama Mungu ambaye habadiliki aliwahi badilisha maisha ya mtu, hata wewe anaweza badilisha maisha yako.
Amen.
Kama Mungu ambaye tunaabudu alibadilisha maisha ya Esther, mtu ambaye alikuwa ni yatima, Msichana ambaye alikuwa anaombaomba, alikuwa hana mavazi. Kama Mungu alibadilisha maisha ya Esther, anaweza akabadilisha maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu alibadilisha maisha ya Esther, ukisoma Biblia unapata the full set ya Mungu akibadilisha maisha ya watu. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunasoma the whole set, Mungu anabadilisha maisha ya watu. Anatoa mtu kwa kichaka, anakaa na ng'ombe, anachunga, anamtoa kule, anamleta, anamfanya mfalme.
Yes.
Si kama naelewana na mtu jamani.
Yes.
Mpendo, usijidharau. Usidharau maisha ambayo unakaa ndani. Usijihukumu. We serve God mwenye anabadilisha mambo.
Amen.
Anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, wakati ambapo utatoka kwa huu mlango, ushuhudie mabadiliko ya Bwana katika maisha yako.
Amen.
Ushuhudie mabadiliko ya Bwana katika maisha yako.
Amen.
Ushuhudie ukuu wa Bwana katika maisha yako.
Amen.
Ushuhudie kibali cha Bwana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God who changes. Kama alibadilisha mambo jana, hata leo anaweza fanya namna gani? Anaweza badilisha. Mungu hutumia mtu yoyote kubadilisha mambo. Tunaelewana watu wa Mungu? You cannot dictate God ya kwamba tumikia huyu, tumikia huyu. Mungu hutumikia mtu yoyote. Biblia inasema ya kwamba Esther ambaye tumesoma, jambo la kwanza nataka ujue ni kwamba yeye alikuwa ni she was a Jew. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Myahudi, lakini wako katika nchi ya wapi? Ya Babylon. Babylon sio Uyahudini, wako katika Babylon, na yeye sio Mbabylon, yeye ni Myahudi. Tunaelewana watu wa Mungu? Hiyo ndio point ya kwanza nafaa ujue. Jambo la pili ni kwamba licha ya kwamba yeye ni yatima, maisha ambayo anakaa kule ni maisha ambayo ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu Esther ambaye tunaongelea katika Biblia, Biblia inasema ya kwamba huyu Esther alipata kibali katika macho ya mfalme. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo mke wa mfalme alibeba kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That is why huwa nakuambia ukiwa hapa utunze kile kitu Mungu amekupea. Because kile kitu Mungu amekupea kinaweza kutoka kiende kwa mtu mwingine, kwa kitu cha maana sana. Si kama naelewana na mtu jamani.
Yes.
Hiyo kibarua tu uko nayo itunze vizuri. Kuna mtu akipata hiyo kibarua anaweza itumikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtoto mwenye uko naye Mungu ndiye alikupea na kuna sababu. Biblia inasema ya kwamba wakati mke wa mfalme akaanza mambo yake, Biblia inasema ya kwamba mfalme akamfukuza. Na mfalme alipomfukuza, mfalme akasema ya kwamba sasa nataka nioe mke mwingine. That's why nilikwambia kwamba kila kitu kinafanyika na sababu katika maisha yetu. Everything kinafanyika na sababu. Akasema nataka sasa nilete nioe. Wakasema sasa wasichana waandaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawajui ya kwamba kuna mtu, kuna dada Mungu anafanya mpango ili awe ni queen katika hiyo land. Yatima Mungu anamtengenezea njia. Biblia inasema kwamba mfalme akasema hata wanadada waandaliwe. Wanadada wakaandaliwa. Wale ambao walikuwa wanajiweza, wale ambao walikuwa wametoka katika familia zinajiweza, wale ambao walikuwa wanajipenda. Na katikati ya wale wanawake, wale wasichana, pakapatikana Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda akatolewa pale kwa gate. Mjomba wake akamwambia kwamba kuna watu wanajiandaa kwenda mbele ya mfalme. Esther akasema, mimi nitaendaje mbele ya mfalme nikikaa namna hii? Lakini Biblia inasema Mordekai akaambia Esther ya kwamba Mungu atakusaidia. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakusaidia hata unapoenda mbele ya mfalme. Najua ya kwamba hauko peke yako. Kuna wale mnaenda pamoja na wao. Wengine wako na mavazi mazuri, wengine wametoka kwa familia nzuri. Wewe Mungu atakusaidia. Wewe Mungu atakusaidia. Na kutangazia mtu wa Mungu ya kwamba Mungu atakusaidia katika maisha ambayo tunaishi, maisha ambayo ni magumu. Mungu atakusaidia. Kuna mahali atakupitisha.
Kuna mahali atasimama na wewe, kuna mahali atakutambua. Mahali ambapo mtu hakujui, Mungu atakusaidia, Mungu atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai alimwambia Mungu atakusaidia. Usiangalie Esther umetoka wapi, usiangalie Esther wewe ni yatima, usiangalie Esther huna mavazi. Angalia kile Mungu anaweza fanya. Mtegemee Mungu kwa hii safari, mtegemee Mungu mahali unaenda. Biblia inasema Esther akaenda, akaenda jinsi alivyokuwa. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe atakuandalia mapito. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu alimpea Esther sura mzuri. Oh, haleluya. Wakati ambapo mfalme anapita akiangalia jinsi wale wasichana wamejipamba, jinsi walivyo, Biblia inasema ya kwamba na kibali cha Bwana kikakuwa juu ya Esther. Bwana Yesu asifiwe. Sio kupenda kwa mfalme ampende Esther, ni kibali cha Bwana kilikuwa katika maisha ya Esther. Wakati mfalme anaangalia, kumbe Mungu amesimamisha Esther, kumbe Mungu ako na mpango na Esther. Biblia inasema macho ya mfalme yakaenda katika nani? Esther. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema akamuona Esther. Mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba mfalme akaona Esther ni bora kuliko watu wengine. Hiyo inaitwa kibali cha Bwana. Mpendo, kibali cha Bwana kinaokoa. Na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, unapotoka mahali hapa, uende na kibali cha Bwana, uende na kibali cha Bwana, uende na kibali cha Bwana. Mahali pagumu, kibali cha Bwana kitakupitisha. Kibali cha Bwana. Mahali ambapo mtu hakujui, kibali kitakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo watu wanadharau wengine, kibali cha Bwana kitakutambulisha. Watakutambua katika jina la Yesu. Sio kupenda kwao, ni kwa sababu Mungu ako katika maisha yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mfalme akampenda Esther, na Esther akapata nafasi ya kuingia katika nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutabirie katika jina la Yesu ya kwamba ukiamini neno la Bwana, kuna mlango unaenda kufungua katika maisha yako, mlango ambao hukutarajia, mlango ambao hukudhania, ufungue katika maisha yako, ufungue katika maisha yako, ufunguliwe kwa maisha yako, ufunguliwe kwa maisha yako. Hakuna mahali tunaambiwa Esther alijipendekeza mbele ya mfalme. Alipata nafasi ambayo hakuapply, alipata nafasi ambayo hakudhania. Inaitwa mkono wa Bwana. Ukiwa na Mungu atakuingiza mahali ambapo hukuwahi dhania unaweza ingia. Unaelewana watu wa Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. When the time of God comes, wakati wa Mungu ukifika wa kubarikiwa, wewe utamuona Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utamuona Mungu. Sasa nani alijua Esther atakuwa queen? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanapita wakimuona ako pale amevaa tu matambara, nani alijua Esther atakuwa queen? Sijui kama tunaelewana na mtu jamani. Nikuuliza, nani alijua ya kwamba mtoto yatima Mungu anaweza mtambua? Mtu ambaye alitoka katika jamii ya umasikini, mtu ambaye alikuwa hatambuliki, nani alijua ya kwamba atakuwa ni queen? Mpendo, usicheze na mambo ya Mungu, usicheze na mipango za Mungu, usicheze na jinsi Mungu anaweza fanya mambo. Nimekuambia Mungu anafanya mambo katika hali ya kubadilisha, anabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anabadilisha mambo. Esther wakati mwingine alikuwa kwa geti anaombaomba, na wakati mwingine katika palace yeye ni queen. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mfalme for the first time alichukua taji akaweka katika kichwa cha Esther, na akasema ya kwamba kuanzia leo huyu nimeona ni bora kuliko queen wengine wote ambaye nimeweza kuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Upate kibali mahali unafanya kazi, upate kibali mahali unakaa, upate kibali mahali unaishi, upate kibali kwa marafiki, upate kibali kwa watoto wako, upate kibali mpendwa, upate kibali mpendwa. Mungu akuwekee taji, akuwekee taji, taji ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Taji ya kibali.
Mtu mwingine akasema, alienda mahali akasema, watu wanaingia wanaulizwa kwa kazi, ulitumwa na nani? Nilitumwa na mjomba yangu. Oh, huyu ambaye ni director, ingia kazi. Oh, ulitumwa na nani? Nimetumwa na anti yangu. Oh, huyu ambaye ni secretary wetu, ingia. Ulitumwa na nani? Nimetumwa na MCA. MCA anakuanga ndugu yako, ingia. Mtu mwingine akatokea, akafika mahali pale, yeye hajui MCA, yeye hajui director, yeye hajui mtu yoyote, akaenda na akaenda tu na Bible yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika akaulizwa, wewe umetumwa na nani? Akasema, mimi sijatumwa na mtu yoyote, lakini nimekuja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakauliza, Yesu ni nani? Akawaambia, Yesu ni yule hata wewe amekupea uzima, yeye ndiye amenituma. Wakashindwa huyu ni nani? Lakini nataka nikwambie, kuna mahali utaenda kwa jina la Yesu na wewe utaingia, na wewe utaingia, na wewe utaingia, na wewe utaingia katika jina la Yesu. Mahali watu wanajitambulisha kwa majina makubwa makubwa, wewe jitambulishe kwa jina la Yesu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hivyo hata ukisoma Biblia utagundua ya kwamba kuna kitu kinaitwa separation. Sema separation. Separation ni kutengwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Separation ni kutengwa. Yaani kuna break fulani Mungu anaunda tu katika maisha ya kila mtu. Inaitwa time for separation. Tunaelewana watu wa Mungu? Time for separation watu wengi wao hawaelewi. Shetani akitaka kukutumikia huwa anatumikia kitu tunaita separation. Anakuseparate kwa watu wengine. Sisi tunaelewana na mtu jamani? Na Mungu pia akitaka kukubariki pia anatumikia mbinu tunaita separation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo kutengwa, wakati unasikia mtu anasema mimi nimetengwa, kuna watu ambao wakati wana maisha inawaendea vibaya, wakati mambo inaharibika kwa maisha yao, wengine wanajipata katika hali ya kutengwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta unakaa ni kama umetengwa. Maisha unakaa ndani ni kama maisha ya kutengwa. Yaani mawazo yako yanakuwa ni kama umetengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakutenga, watu wanakuwa hawakutaki, watu wanakuwa hawana haja na wewe, unakaa maisha ya kutengwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza shangaa unaishi kuanzia Januari mpaka Januari, hakuna mtu wa ukoo ambaye kutembelea. Sijui kama naelewana na mtu jamani. Hakuna mtu hata anakupigia simu akuulize uko namna gani. Inaitwa wakati wa kutengwa, wakati unapitia mambo magumu, wakati kazi imeisha, wakati ndoa imeharibika, wakati mambo sio mazuri. Watu wengi wanaishi a separated life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But I want to tell you something. Every time unajikuta katika a separated life, ujue kuna kitu Mungu anakuandalia. Watu wengi wanajifunza lesson zao katika maisha ya separated life. Tunaelewana watu wa Mungu? Mungu hutengeneza watu wakiwa wako nje ya watu wao. Mama director, unasikia anasema kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine kuna baraka Mungu hawezi kubariki wakati bado umeshikana na watu wa kweli. Inabidi Mungu achukue nafasi ya kukutenga akutoe.
Yes.
Anapokutenga akutoe, kuna lessons Mungu anakupitishia ndani.
Yes.
Kuna mafunzo Mungu anakupitishia ndani.
Yes.
Wakati ambapo unateseka, wakati ambapo unahangaika, Mungu anaanza kutengeneza sasa turn around ya kitu tunaita ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alikuwa anaishi na ndugu zake, walikuwa wamemtenga. Alikuwa anakaa kule anachunga kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ng'ombe. Lakini kule Mungu alikuwa anamfundisha jinsi ya kuishi maisha ya kutawala. Tunaelewana na mtu jamani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Mungu alikuwa anamtrain. Training ya Mungu, Mungu akutrain wakati unakula chapati. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Wakati ambapo unakula chapati na nini? Unakulanga na nini? Na ndengu na soda. Soda ya Coke. Hakuna lesson unajifunza hapo.
Hakuna.
Hapo hujifunzi kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo wakati hujifunzi.
Tunaelewana na mtu jamani?
Amen.
Hata saa hii tunaongea saa hii, kuna mwingine kwa nyumba anajua ameacha unga mfuko ngapi, na ya kusiaga amechanganya ndani korokoro iko, anajua iko omena, anajua iko, anajua lunch niko sawa, hapa niko sawa.
Ndiyo. Mm. Eh. Sawa.
Huyo hata mhubiria haoni kitu.
Yes.
Lakini mtu ambaye ako katika hali ngumu anajua sina kitu chochote, sijui lunch nitakula nini, sijui mtoto wangu ataenda namna gani kesho.
Bwana. Oh Jehova.
Huyo ni mtu ako tayari kuingia katika darasa la Mungu.
Amina.
Ah, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata wakati watu wanaomba, wengine wanasema wewe Baba nisaidie, yule ako na unga anasema tu mimi sasa wao wanakaa sana. Hao watamaliza saa ngapi? Nitamaliza saa ngapi? Nenda nikule unga yangu, nikule ugali yangu. Hakuna lesson yoyote mtu anajifunza, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani sasa unaona wakati wote Mungu anataka kuwekwa darasa lake, anakuseparate kutokana na mambo ambayo umezoea mazuri, anakuseparate, anakuweka kando. Katika understanding yako utaona ni wakati wako wa kuteseka. Understanding yako utaona umesahaulika. Understanding yako utaona Mungu amekuacha, lakini kwa mawazo ya Mungu anajua anakutengeneza. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Hata dhahabu inapitishwa ndani ya moto ndio ikuwe ni dhahabu. Mungu anajua anakutengeneza. So wakati mwingine utajiuliza maswali, mbona mimi Mungu, mbona mimi yatima, mbona mimi nakaa hapa kwa geti, chakula ikiisha, ndio wananiletea hapa kwa geti, mbona mimi umenisahau? Lakini kwa mawazo ya Mungu anajua I am training a queen. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A queen ambaye atajua kutetea watu wake, kwa sababu ukipitia kwa shida utaelewa mtu mwenye ako kwa shida. Naelewana watu wa Mungu?
Amen.
Ukipitia shida utajua mtu ambaye ako kwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo watu wengi wanakuwa separated watengenezwe. Wakati Daudi ana wakati ambapo wanakuja kuchagua kiongozi katika nyumba ya Jese, mafuta inakataa kumwagika. Kwa nini? Kuna mtu ako kwa training, lazima atoe kwa college akuja akuwe the king. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
That is why prophet anasema lazima Daudi akuje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Daudi akuje ndio tumwekee mafuta, maana yeye ndio Mungu amependezwa na yeye. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Mungu ambaye anatenda mambo katika njia ya ajabu. Tunaabudu Mungu ambaye anabadilisha maneno katika njia ya ajabu. Haijalishi utakutana na Mungu ukiwa wapi. Najua yeye anabadilisha.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haijalishi utakutana na yeye ukiwa wapi. Biblia inasema alibadilisha hata Paulo. Unajua story ya Paulo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Paulo akiwa ni gaidi anaua watu. Mungu alibadilisha maisha ya Paulo. Dakika moja Paulo alikuwa anaua watu, dakika nyingine Paulo anahubiri, ako na Biblia. Anasema Yesu ni Bwana. Anasema sionei aibu injili ya Bwana. Mtu ambaye alikuwa anamaliza watu, mtu ambaye alikuwa ni gaidi, Mungu ambaye maneno alibadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini Mungu asiyeweza? Ni nini Mungu asiyeweza? Ni nini Mungu asiyeweza? Nikiwa nimesimama kwa haya madhabahu, anatuma nguvu za Bwana zitembelee watoto wetu wale wamepotelea kwa dunia, wamepotelea kwa madawa, wamepotelea kwa bangi, wamepotelea kwa pombe. Mungu abadilishe maisha yao. Ajili aliyobadilisha Paulo abadilishe maisha yao. Elewana watu wa Mungu. Kama unaamini ni injili, inua mkono sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu anaye asiyebadilika, lakini anabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine Joseph kwa gereza, the same day ameamka asubuhi akiwa ni mfungwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Akiwa amevaa nguo ya wafu. The same day anaenda kwa kitanda akilala akiwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni general mkuu, ako na ofisi, anasimamia watu, ni mtu mkubwa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu anayebadilisha mambo, lakini yeye mwenyewe habadiliki. Oh, haleluya!
Hallelujah.
Yeye mwenyewe habadiliki, lakini anabadilisha mambo. Mpendwa, nataka nikwambie, Kuna wakati utalala unalia, lakini asubuhi ukiamka utajikuta unacheka, utajikuta unashangaa, utajikuta unashindwa. Huyu ni Mungu wa aina gani? Nataka nikwambie usikufe moyo. Unaweza kuwa unaishi separated life, unaishi maisha ambayo mtu hataki kukuona, watu hataki kukutambua. Na kutabiria kwa jina la Yesu, Mungu anayebadilisha maisha abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako, abadilishe maisha yako. Asema amen. Abadilishe na wewe maisha yako. Amen.
Amen.
Abadilishe na wewe maisha yako. Mungu ambaye anabadilisha watu. Mungu ambaye alibadilisha maisha ya Esther. Mungu ambaye alibadilisha maisha ya Esther abadilishe maisha yako. Nataka nikwambie, when time ya Mungu ikifika, hakuna pepo inasimama mbele yako. Hata awe ni mganga mwenye anatumikia mitungi tano, hawezi akasimama mbele yako. Wakati wa Mungu wa kuinua ukifika, hakuna mtu anaweza zuia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaona baraka zako zinakuwa delayed, ina maana ya kwamba wakati wako sasa ndio unakuja, haujafika. Lakini unafanya namna gani? Unakuja. Wakati wako ukifika, hata awe nani asimame mbele ya baraka zako, hawezi akatoboa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati tu Esther aliwekwa katika kiti namna hii, stop. Wakasema sasa this is the queen. Huyu ni the queen. Point ya kwanza ambayo inashangaza ya kwamba kuna mtu kisirani kaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanataka tu waone ukiwa hapo kwa gate. Kuna watu wanafurahia tu ukiomba mahali pale. Lakini wakati utapenda uingie kwa pale, uwekewe tai, wanaanza kuingiwa na kiburi. Pepo inaingia ndani mwao. Wanasema inawezekanaje huyu aliingia namna gani? Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wakipenya waingie kwa baraka fulani, kuna watu wanazituka ndani ya moyo. Wanasema aliingia namna gani mahali pale?
Yes.
Yaani ndiye kazi. Aje kupeleka kujimu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaulizana, yaani ndiye kazi.
Mm.
Ingia ndimo alipataje hii kazi?
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe hata kusema wananisema, wewe wanasema hivi, wewe waambie ni Mungu.
Amen. Yes.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Ni Mungu amenitendea.
Yes.
Alinunua namna gani shamba Kitale?
Yes.
Wewe unasema ni Mungu.
Yes.
Ni Mungu alinitendea.
Amen.
Hii nyumba alijenga namna gani? Wewe usiogope waambie ni Mungu. Ni Mungu alinitendea.
Amen.
Amesomesha mtoto amefika form 4.
Yes.
Wewe sema ni Mungu. Ni Mungu amenitendea.
Amen.
Wakati wote unaona maadui wameinuka, sio kuna mlango Mungu anakusemea.
Yes.
Watu hawainukangi mahali hakuna kitu, wanahangaikia nini?
Yes.
Pepo anainuka mahali kuna kitu. Unaelewana watu wa Mungu?
Mm.
Kwa hivyo wanaenda na mabunduki, wanaenda kubomoa nyumba haina kitu. Hata waizi unaonanga wanakuja wanabomoa. Wanakuanga wamejua kuna TV,
Eh.
kuna hii, wanakuja kubomoa mahali kuna kitu. Kule shetani anafanya. Hawezi pigana vita mahali hakuna kitu. Anapigana vita mahali ambapo kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sikia, wakati wa Mungu wa kuinua ukifika, hata maadui wainuke, hata wafanye namna gani, Mungu amefanya.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kama Mungu amesema, amefanya namna gani? Amesema. Kenye Mungu amebariki, Biblia inasema kile Mungu amebariki hakuna yule anaweza kukilaani. Mlango Mungu amefungua, hakuna yeyote anaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mpendwa, nataka nikwambia kwamba ni ombi langu Mungu akutendee jambo ili maadui wajue Mungu ambaye unamtumikia ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Wale ambao walikusengenya, wale ambao walikusema, wajue kwamba Mungu ambaye unatumikia ni Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba Haman, pepo ikaingilia Haman. Haman akaanza kusema ya kwamba hawa Wayahudi. Sasa anasema hawa Wayahudi Wayahudi wamekuja hapa kwetu Shunami, kwa hawa wamekuja hapa kwetu Shunami, wanataka waanze kutawala.
Yes.
Tutafanya mpango tuwe Wayahudi wote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tutafanya mpango tuwe Wayahudi wote. Kwa nini? Hawa watu wameanza kuingia mpaka wameingia, hata wameingia ndani ya pale, wameanza kutawala ndani ya pale. Tutafanya mpango hata tuwaue hawa Wayahudi wote. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutangazia katika jina la Yesu, hata pia kutangazie mabaya, hata kupangia mabaya, si kwa sababu ya mafanikio yako.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Hata toboa katika jina la Yesu, hata toboa katika jina la Yesu, hataweza kwa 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 jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes.
Hata kupangia mabaya, wanasema kwamba tutapanga mbinu tuwe Wayahudi wote ambao wako hapa Shusani. Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
That's why nilikwambia hata Mungu akubariki na mtoto msichana, usianze kusema amekuwa kijana. Mungu anatumikia mtu yeyote ambaye.
Yes.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatumikia mtu yeyote. Alitumikia Esther mwanamke. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Alitumikia Esther ambaye alikuwa mwanamke kuleta change katika maisha ya watu. Biblia inasema kwamba Mordekai akakimbia akaambia Esther ya kwamba wewe umepewa kibali, umeingia katika palace, wewe sasa ni queen, wewe sasa ni mtu wa maana, unajua kile kinaendelea, unajua kile shetani anapanga ni kwa sababu ya watu wako.
Mm. Yes.
Kama ni anapanga angamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapanga auwe Wayahudi wote wenye wanakaa hapo, ni kwa sababu wewe umekaa mahali pale.
Mm. Mm.
Ujue kwamba Esther, Mungu amekuweka mahali hapo akiwa na sababu.
Mm-hmm. Yes.
Don't be comfortable where you are.
Yes.
Mungu amekuweka hapo na sababu.
Yes.
Ujue hizi baraka Mungu amekupea, ujue maadui wameinuka.
Mm. Yes.
Usikae tu ukikula blue band hapo kwa pale. Ujue kuna maadui wanainuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Esther yeye anaenda, Esther ni kama alikuwa amerelax. Anasema ati nilikuwa nataka, ni Mungu amenitendea. Kuna Wakristo ambao wanapopata baraka wanakuwa comfortable, wanasahau mahali Mungu amewatoa.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu Mungu akimweka mahali anasahau umbali Mungu amemtoa.
Yes.
Anasahau kabisa. Anasahau. Tumeelewana watu wa Mungu?
Mm.
Anasahau ako na watu wake. Watu wake. Ni kama naelewana mtu jamani.
Mm.
Anasahau ako na watu wake. Ukienda kumtembelea hata kwa ofisi hapo,
Mm.
anakuuliza who are you? Na nisengele.
Mm.
Who are you?
Mm.
Why did you come? Kuna kuja kwa ofisi, watu waona vile unavaa, ona vile unakaako, ona vile unaongeeko.
Mm. Mm.
Sasa watu watafikiria mimi namna gani? Hii ni ofisi ifai kuja namna hivi. Anasahau mahali Mungu amemtoa.
Yes.
Anasahau hata yeye alikuwa hana chochote.
Yes.
Anasahau ni Mungu amembariki.
Yes.
Anasahau ni Mungu amemuinua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Dada yake anafukuzwa shule, school fees. Yeye hawezi toa school fees. Anasema hata mimi nilienda shule bila uniform. Na yeye Mungu amemweka position ya kumnunulia uniform.
Mm.
Biblia inasema Mordekai akaambia Esther, position Mungu amekuweka ndani, amekuweka na sababu.
Mm.
Hello, watu bolo, kuna mtu anapanga waangamize huko mahali pale na sababu.
Mm. Yes.
Esther, don't be comfortable in that palace. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa sababu Esther alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa anajua mambo ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu kupitia Esther akasema ya kwamba Esther akawaambia, imefika ni wakati twende mbele za Bwana.
Mm.
Wapendwa, nataka nikwambie solution ya shida zetu ni kama tutamkimbilia Mungu.
Amen.
Anasema tutafunge na tuvae magunia na tuomboleze, ni kwa sababu ya maisha yetu, ili Mungu adili na huyu adui wetu, Mungu adili na huyu Haman, Mungu adili na huyu Haman.
Yes. Amina. Yes. Yes. Yes.
Kupitia maombi, Mungu adili na huyu Haman.
Mm. Mm.
Kupitia kufunga, Mungu adili na huyu Haman.
Yes.
Tuelewana watu wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Vita vyako pigana na maombi.
Yes.
Vita vyako pigana na maombi.
Yes.
Wale wanakupiga vita pigana na maombi.
Yes.
Wale wakutakii pigana na maombi.
No.
Wale wanakuendea chini chini pigana na maombi.
No.
Wanataka wakuhangaishe, wanataka wakuhangaishe, wanataka ukufe. Na kutangazia kwa jina la Yesu, yoyote anakupangia mabaya, kwa sababu ya maombi, yeye ndiye ataingia kwa mabaya, yeye ndiye ataingia kwa shida, yeye ndiye ataingia kwenye mahangaiko.
Amina. Amen.
Kwa sababu ya maombi.
Amen.
Tunaomba amani PAG na kutabiria kwa jina la Yesu.
Yes.
Yeyote anataka uhangaike, wewe hautahangaika. Yeye ndiye atahangaika, yeye ndiye atateseka, yeye ndiye ataumia.
Amina. No. Amen. Amen.
Wewe uko salama na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akasema salama, niko salama ndani ya Yesu, niko salama.
Yes. Yes.
Hata mambo ya kiyumbayumba ndani ya Yesu niko salama. Nalindwa na maombi, nalindwa na maombi, nalindwa na maombi.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema tuvae magunia. That's all step tunasema ni vizuri watu wakiwa kwa timu moja, watu wakiongea lugha moja.
Yes. Moja.
Tunaona watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Esther akatuma ripoti kila mahali ya kwamba nataka tuingie ndani ya maombi ya maombolezo, tuvae magunia na tuombe kwa kitu gani?
Kimoja.
Moja tu, ya kwamba yule ambaye ni mtesi wetu, oh haleluya, Mungu apigane na yeye, Mungu akapigane na yeye.
Hallelujah. Amen. Yes.
Biblia inasema Hamani akawa mpaka ametengeneza kamba, ametengeneza mahali ameweka jinsi watu watauawa, jinsi Wayahudi watauawa, wale ambao wanaishi Shushani. Kumbuka wametolewa mahali wanaishi, wameletwa wako Babylon, wako ndani ya utumwa. Anapanga jinsi watauawa. Biblia inasema ya kwamba kile kitu alitengeneza ili wengine wakuwe hanged ndani, ndio yeye alikuwa hanged ndani.
Amina.
Angalia mambo ya Mungu, yale ambayo alikuwa anapanga alimgeuka.
Amina.
Alikuwa anapanga wengine waweze kunyongwa, yeye ndio baadaye alinyongwa.
Yes.
Si kama unaelewa neno la Mungu jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu kwa imani.
Amen.
Nataka uambie Jehova, pigana na watesi wangu.
Oh, pigana
Ambia Bwana, pigana na watesi wangu. Kuna wengine wanakuangaliaga kwa darubini, hata ukiamka wanajua umeamka.
pigana, pigana. Oh, Jehova, oh, Jehova, Yesu nipiganie.
Wengine wako yuko ushago, wanakuangalia kwa mitungi, wanakuangalia kwa vioo, wanasema wana kameamuka, wanasema wana kanatembea, ati kamepata kazi nyingine, ati kamepata ndoa nyingine.
Oh, nipiganie Bwana.
Ambia Bwana kwa imani, pigana na Hamani wangu, pigana na Hamani wangu, pigana na Hamani wangu. Pengine Hamani wako ni Hamani wa magonjwa, pengine Hamani wako ni Hamani wa kukosa kazi, ni Hamani wa madharau. Ambia Bwana kwa imani, pigana na Hamani wangu katika jina la Yesu. The name of Jesus. Mungu apigane na Hamani wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu apigane na Hamani wako. Mungu apigane na Hamani wako. Mungu apigane na Hamani wako.
Nipiganie Jehova.
Imagine Hamani anakaa chini anasema, hata ikiwezekana hatamaliza hii mwaka, hata ikiwezekana huyu mtoto atamaliza hii shule, hata ikiwezekana kataangamia. Natangaza kwa jina la Yesu, yeyote atakayepigana na maisha yako, Mungu anakabiliana na yeye sasa. Mungu anapigana na yeye sasa. Mungu anaonana na yeye sasa. Anaonana na yeye sasa. Kamba wanazo kutega nazo. Mungu anaonana na yeye sasa. Mitego wanazo kutegea, Mungu anapigana na yeye sasa. Mungu anakabiliana na yeye sasa. Mungu anaonana na yeye sasa katika jina la Yesu. The name of Jesus.
Oh, asante Jehova.
The name of Jesus. Yaani hutavaa taraba peke yake. Yaani hautang'ara kidogo. Maisha yako itabadilika kidogo. Wakikuona tu wanashtuka. Wanasema ametoa wapi? Ameingia namna gani? Amepotaje hii kazi? Nataka nitangaze kwa jina la Yesu. Wewe umelindwa kwa jina la Yesu. Baraka Mungu ameweka maisha yako imelindwa. Watoto wako wamelindwa. Watoto wako wamelindwa. Mikono zako zimelindwa. Moyo wako umelindwa. Hata wakutege na madawa, nakwambia umelindwa. Nakwambia umelindwa. Nakwambia umelindwa. Hata wachukue manguo, nakwambia umelindwa. Nakwambia umelindwa na damu ya Yesu. Kama si Mungu, Biblia inasema wengine tungekuwa tuliisha kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Mungu nakwambia, wengine hatungekuwa tunahubiri Injili. Kama sio Mungu nakwambia, wengine tungekuwa tumeangamia kitambo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi, ungelijua jinsi shetani anapanga kupepeta maisha yako kama jinsi mkulima anayopepeta ngano. Anasema ungekimbilia maombi. Daudi anasema ungelijua jinsi shetani anapanga jinsi ya kupepeta maisha yako, jinsi ambavyo mtu anapepeta ngano, ungelikimbilia maombi. Kimbilia maombi mpendwa, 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 na wewe utafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So separation, Mungu anatumikia separation to build you up. Tumeelewana hapo wapendwa? Wakati Mungu alitaka Musa aokoe wana wa Israeli. Kumbuka Musa alikuwa anaishi na wao. Lakini ilibidi kwanza Mungu amchomoe Musa. Sisi kama naelewana na mtu jamani. Ampeleke dunia nyingine. Aende akutane na yeye kwa hiyo dunia nyingine. Ndiye amwambie mipango ako nazo. Ndiye ambadilishe kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Musa, Mungu anamwambia nataka urudi wewe uokoe wana wa Israeli. Musa anamwambia siongei, Biblia anamwambia sio wewe unaongea, ni mimi nitaongea ndani mwako. Sio wewe unaenda, mimi nitaenda na wewe. Natangaza kwa jina la Yesu. Separation yoyote uko ndani, mpendo mtarajie Bwana. Mpendo mtarajie Bwana. Mungu anakutengeneza. Mungu anakuandaa. Mungu ako na makusudi. Mungu ako na sababu. Mungu ako na reason. Kwa sababu hata wewe siku moja utatoa ushuhuda. Tunaelewana watu wa Mungu? Every separation, Mungu analeta separation ili kukuandaa, ni kwa sababu ya baraka ambazo ziko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako sema amen.
Amen.
Kwa hivyo licha ya kwamba utalaumu Mungu, Mungu bado ako na mpango na anajua kile kitu ambacho anafanya. Tumeelewana watu wa Mungu?